Siratal mustaqima, njia iliyonyooka. Huyu ndio mtu ambaye yeye amemkosa, na right kama mtu huyu angekuwepo, Jamila angeweza kunyooka. Sasa ukisema wewe umuache, unaweza ukaleta madhara makubwa zaidi kuliko hapa ambapo ulipo. Ninachokuomba Bwana Jamali, Jamila tumuongoze, tujaribu kumuongoza, tufanye subra. Ni kweli inawezekana kuna mambo makubwa amekufanyia ambayo mimi siyajui na sijui wewe amekukwaza kiasi gani, lakini hebu tujitahidi kwanza kuwa na subira, tuwaongoze wanawake bwana. Mwenyezi Mungu amewaumba tofauti na sisi. Sasa hebu tuwe na subira kidogo, tuwe na subira, tuwe nao, tuwaongoze. Labda anaweza kuja kubadilika huyu mtu akawa mtu mzuri zaidi, akawa mja bora katika kwenye ndoa yake. Hebu tufanye subira, dua zinahitajika, anaweza akabadilika Jamila.
Ustazi Chobi, mimi nashukuru sana kwa maneno yako mazuri, lakini kuna jambo ambalo mimi nalifikiria sana na natumia muda mwingi sana kulitafakari.
Ndio.
Unajua toka nisimamishwe kazini kule, hii hali ya mke wangu ndio ina change kutokana sasa na uchumi wangu kuwa umeshuka, si kama ule wa awali. Sasa hivi imefikia pahala sasa hali imekuwa ngumu sana kwangu, na nahisi inapelekea labda mke wangu kuwa na mabadiliko haya.
Sawa, inawezekana ikawa hivyo, lakini hebu tusiweke sana dhana hiyo jamani. Wewe ni mtu mzima, unaelewa kwenye ndoa, una miaka mingi kwenye ndoa. Sasa ili jambo dogo lisikufelishe. Mimi naona swala la kusema eti kwa sababu kipato chako kimeshuka ndio huyu mlete vituko hivi, hapana. Muhimu subra. Mimi naomba tu nasimama pale pale, hebu tuendelee kuwa na subra, mambo yatakaa sawa
Inshallah. Nashukuru sana.
inshallah, tuzingatie hilo.
Nashukuru sana. Naona jambo sio baya.
Alhamdulillah.
Naona darasa linaendelea.
Le vijana endelea, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mashaallah. Jambo zuri sana. Shehe, mimi nashukuru sana bwana.
Basi inshallah. Basi tupo pamoja mwana.
Na Allah akifanya wepesi na mimi kidogo nitakuja pate jambo kidogo.
Inshallah, karibu. Karibu sana.
Haya, inshallah.
Haya bwana.
Haya, asante sana.
Haya.
Haya, haya.